Shikamoo profesa.
Shikamoo profesa. Shetani alinipitia profesa. Shetani kwani shetani sana anaweza akakupitia?
Tako, anakupitiaje?
Oh.
Oh.
Kwa sasa profesa ameondoka kwa kuwa tu nimeomba shetani amenipitia.
Amka bwana, amka bwana. Hilo umemtoa vizuri.
Ete.
Maana laiti kama ungekuwa unaleta maneno mengine, angeleta hoja. Umesikia?
Ushapitiwa na shetani?
Wewe unapitiwaje kwa shetani?
Ah. Acha tu. Shetani?
Acha kuzingua. Acha kuzingua.
Ah, shetani anapita na watu. Wewe hujaisikia watu amekutwa tu kafumaniwa. Shetani alinipitia.
Kwa fumanizi nalo la shetani linamhusu.
Hivi shetani ana changamoto gani? Kwa nini anapitia sana watu hivi?
Na kwanza hata sijui shetani ametokea wapi.
Unajua alikotokea? Nilisikia alikuwaga sijui mtu wa kuimbaimba sifa huko mbinguni, naye alikuwa malaika.
Na hakuwa mtu, alikuwa malaika.
Tamaa, tamaa. Shetani ana tamaa.
Tamaa gani?
Kama Yesu anafaidi. Kama Yesu anafaidi hivi.
Kivipi?
Akasema si mamlaka power. Akasema nataka kuwa kama Yesu. Sasa alitaka mpitie Yesu. Yesu akamshtukia. Sasa akamtupa huko bondeni. Anapita na watu kijabu. Utasikia kidogo tu shetani kanipitie.
Shetani kanipitia.
Hapo sasa shetani anapita kwenye mambo makubwa makubwa.
Na mazuri au mabaya?
Mabaya. Ndio maana nikauliza kweli wewe shetani wewe tuongee tu kweli. Hamna mtu anasikia profesa kaondoka. Uje mtumia shetani wewe.
Lakini hata profesa naye kapitiwa isitoshe.
Ah.
Eh?
Wewe kama wewe achana na profesa wewe. Hujapitwa na shetani?
Unakosaje kama binadamu?
Ah. Kapitiwa.
Eh?
Kapitiwa kama mimi.
Ila umepitiwa sana.
Ah.
Ila umepitiwa sana.
Ila na kupitiwa inategemea unapitiwaje? Kuna watu wanapitiwa vibaya. Si unaelewa?
Lakini nishasikia kwamba kupitiwa kama ukipitiwa sio wa kwanza, kwa sababu nasikia shetani anaweza kumpitia Hawa. Mama yenu.
Kwa alipita naye.
Alipita kwa Hawa then akaja kupita kwa Adamu. Adamu naye akapitiwa. Sasa baada hapo kila aliyezaliwa lazima apitiwe. Kila aliyezaliwa.
Yaani ukikaa kidogo tu utakuta, oya wewe vipi? Ah, samahani bwana, shetani alinipitia. Wewe mbona unapitiwa na shetani tu? Eh?
Na limekuwa kawaida.
Kupitiwa na shetani.
Yeah. Limekuwa kawaida mtu akizingua kidogo, shetani.
Ila ni kama visingizio, eh? Anasingiziwa. Kuna vitu tunafanya hata yeye shetani mwenyewe anakaa pembeni anasema hapana bwana.
Sio?
Bwana hicho nimekupitia mimi. Ah, acha mambo yako ya ajabu.
Acha kuzingua.
Kweli utakuta hapo sasa shetani mwenyewe tatizo anapita kwenye mambo makubwa.
Wanazingua bwana.
Yaani tunampa majukumu makubwa, unajua makubwa. Umeona?
Sijajua kwa sababu kila mtu alipitiwa na shetani aje kusema alikuwa upande gani shetani na Adamu alifanya wapi.
Afu ila ni anakuwa kwenye upande wa mambo mabaya tu.
Yeah, wanamsingizia nice.
Ila mimi kwa mara ya kwanza unajua nimtumia lini? Nilikuwa sijui naingia form 1 pale.
Ulimtumiaje sasa form 1 wewe?
Huyu shetani bwana anaanza kutumia tukiwa wadogo.
Ana huruma.
Ah bwana. Mimi nilipita tu kwa shikaji nikakuta anaangalia TV nikaingia bwana. Kumbe bwana anaangalia yale mambo ya kikubwa. Sijui unaelewa? Mama ghafla akawa anakuja. Wakaitoa ile CD, wakaificha, wakaweka CD nyingine. Sasa si akaita watume ili wameenda. Sasa hapo ndo shetani akaanza kunipitia. Nimekaa hivi naiangalia hivi CD ile. Naitamani na nyumbani tuna deki, nikasema hapana.
Sio kweli.
Naichukua.
Ukasema nayo.
Ah, nikasema nayo, nikaichukua. Ndio shetani aliponipitia hapo, nikaenda nayo geto. Geto sasa nikaiweka ile nikamute sauti hadi mwisho, alafu nikapanda dirishani, nikawa nachungulia kwa nje hivi. Mama asije shetani anazidi kunipitia tu.
Na anakupa akili. Sababu kama mdogo unaangalia kwa kitu afu unajua hiki ni kibaya mpaka unajificha, una mute sauti.
Ananipa akili. Ehe, umeona? Kwa sababu yani ni maisha fulani kama hivi unafanya biashara ya bangi, sijui nini, yani unajificha ficha biashara za magendo.
Magendo.
Yaani nikachungulia hivi nje. Nikaona mama amekaa anapiga stori na mama wenzie, mimi nikaendelea kuangalia bwana. Bwana. Nikanogewa bwana.
Inatosha, inatosha.
Ghafla si mama huyo hapa, nilichofanya, shetani akanipitia, nikaenda nikanyofua.
Inatosha.
Nikazima ikazimia humo humo ndani. Alafu mama hajui kuweka nini? Hajui kuweka CD. Akasema Samuel, njoo niwekee CD hapa. Niangalie CD ya kwaya.
Aisee. Sasa amesimama amekushikisha CD umwekee. Hapo kweli nikamwona shetani muda huyo hayupo kabisa.
Ameshindwa kukupa maarifa.
Na shetani anakuachaga pabaya. Yaani anavyoondoka unamuona kabisa yule kakushawishi umechukua umeweka. Bwana nikaitoa ile CD akaiona. Na CD za nyumbani huwa zinajulikana. Hii CD umeitoa wapi na ulikuwa unaiangalizia nini? Ah, mama hii ni CD ya katuni nilitoa wapi? Nilifumbuliwa.
Unaambia katuni wakati cover inaonekana juu pale.
Ile ilikuwa nyeupe.
Nyeupe laini.
Yaani hiyo ndio ilisaidia shetani hapo kidogo nikaona at least kidogo. Kwa bwana ogopa sana shetani akikupitia.
Sasa.
Shetani ni mtu wa ajabu.